Katika maneno yanayonifurahisha ni haya hapa.
In the words that please me is this ones.
Hata ilipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipoadiwa kutekelezwa. Amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa.
The command of the king, when it was almost accomplished,
Ilipowadia kutekelezwa.
when it was almost fulfilled,
Yaani kwa lugha nyingine wanasema tushamaliza, tumesha. Kwa tunasubiria kutangaza, tunatekeleza alafu tunatangaza kila kitu.
we're still waiting to announce and then fulfill.
Mungu ni Mungu, anaitwa Mungu, Mungu anaitwa Bwana wa majeshi.
God is called the Lord of hosts.
Huwa anajitukuza dakika ya mwisho.
He glorifies himself in the last moments.
Farao alikuwa anapambana na Musa mtumishi wa Mungu.
Pharaoh, he battled Moses, the servant of God.
Alafu Mungu ndo anazuia Farao moyo usiwape ruhusa, ili umaarufu na taarifa zizidi kuenea kadiri Mungu anavyotaka yeye.
And then God blocked Pharaoh, that he shouldn't allow them, that the popularity and the news, it should be seen in the way that he wants.
Mungu akishaona taarifa hazijafika anakotaka zifike, huwa anaamua kuwa adui wa wenye haki
When God sees that the information is not reached how he wants it to reach, he decides to be an enemy to the righteous ones.
kwa mission. Si kuna mtu unanielewa?
For your mission. I don't know if somebody understands me.
Narudia tena, Mungu akiwa na mpango wake na anaona hujakamilika na taarifa kuna mahali hazijafika, huwa anageuka kuwa adui wa mwenye haki.
God, when he has his plan and he sees it's not accomplished, and there's the information that is not reached, he turns to be an enemy to the righteous.
Kwa usipomuelewa unaweza ukaamua ukasema Mungu hayupo, Mungu si, yani amekuwa.
If you don't understand him, you may say God is not there.
Hapana, Mungu anaamua kuwa adui wa mwenye haki, alafu anamtesa mwenye haki
God decides to be an enemy of the righteous. And then he tortures the righteous,
ili adui wa mwenye haki wa mwilini habari yake iendelee kuwa kubwa zaidi.
that the enemy of the righteous in the flesh, his news continues to be great.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu amemtuma mwenyewe Musa, akamwambia Musa, nenda Misri ukawatoe watu wangu katika utumwa wao na kazi ngumu walizotumikishwa
So God sent Moses himself, and he told Moses, go to Egypt and you take out my people from slavery and the hard work that they served
na manyanyaso tena kwa ukali,
and all the offense and harshness.
kawatoe. Mungu ndo anamtuma Musa.
Go and take them out. And God sent him.
Akabidi amuulize, wewe unayenituma ni nani?
And Moses had to ask, who are you that sends me?
Nani unanituma? Akamwambia nenda kawaambie mimi ni Jehova.
And he said, go and tell them, I am Jehovah.
Baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawakunijua, walinijua kama Mungu Mwenyezi.
Your fathers, Abraham, Isaac, and Jacob, didn't know me. And they knew as God, and Jehovah sent me.
Kawaambie Jehova amenituma. Alafu Musa anafika kule, alifikiri kazi ni rahisi.
And then Moses goes there. He thinks it's a simple job.
Asubuhi na mapema anamwambia Farao, wape watu wa Mungu ruhusa waende kwa muda wa siku 3 wakamtolee Mungu dhabihu.
And it says, Pharaoh, allow the people of God to go and give God offering.
Farao akagoma. Musa akauliza, wewe si umeniambia ushaongea naye huyu jamaa vipi?
And Pharaoh said, you already talked to him.
Tena wakati anakataa akaita wachawi,
While he was refusing, the witches went there, the sorcerers,
waganga, maliwali na mawadhiri na makila kitu, wakafanya uchawi, wakafumua pale, wakafanya uganga na uchawi, nyoka zikatokea.
and they got into witchcraft and divination. And the snakes appeared there.
Mungu akamwambia, wewe Musa,
And then God told Moses, throw down your stick.
rusha na wewe fimbo yako. Alipoitupa hivi, nyoka ile ya Musa ikamaliza hawa wote.
When he threw it down, the snake of Moses, it swallowed all the other snakes.
Musa akafikiri mambo yameisha.
And then he thought it was ended.
Kesho yake ngoma iko pale pale.
And then it was still the same in the following day.
Siku ya pili ngoma iko pale pale.
On the second day, the third day, on the fourth day, he attacked the whole nation with worms.
Ya tatu ngoma iko pale. Ya nne akapiga nchi yote mawe, mafunza, nzige, kila kitu. Farao akasema nendeni ila msiende mbali.
And Pharaoh said, go, but don't go further.
Siku ya tano hivyo Musa akauliza vipi?
On the fifth day, it was the same.
Siku ya sita hivyo,
And he said, what's wrong? And the sixth day,
pigo la saba hivyo.
on the seventh plague,
Anamwambia Mungu, Musa anaenda kwa Mungu anamwambia sasa mbona amekataa?
Moses goes to God and says, he said, go in the morning, he'll permit you.
Akamwambia nenda asubuhi atawapa ruhusa. Akifika pale Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
And the Bible says, God hardened the heart of Pharaoh.
Kwa hiyo Mungu akageuka kuwa adui wa Musa, akaungana na Farao.
So God turned to be an enemy of Moses, and he connected with Pharaoh.
Kwa Farao akawa amepata msaada wa kimungu ili kumkomoa na kumkunguta Musa.
So Pharaoh got a godly help so as to attack Moses.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka uvumi uendelee kuenea, kwa sababu kulikuwa kuna mahali taarifa za Farao na majeshi zilikuwa hazijafika.
But God, he wanted the rumor to spread because there's a place the news of Pharaoh and his army, they had not spread yet.
Ndivyo ilivyo, nataka nikwambie, unapoona Mungu ameamua kuwasaidia adui zako wakupige, jua kuna mahali taarifa zako na adui zako hazijawafikia.
That is how it is today. When you see God, he has decided to help your enemies to attack you. Know there's a place, your information and your enemies not arrived there.
Kwa Mungu ataendelea kuwasaidia ili wao waendelee kuwa maarufu.
So God will continue to help them, that they continue to be popular.
Alafu dakika ya mwisho huwa anafyeka kuanzia yeye, mrithi wake, mpaka wafanyakazi, mpaka na wanyama na jeshi lote.
In the last minutes, he attacks from the top, the inheritor, to the workers, even the livestock, and all the armor, and then God rises to glorify himself.
Alafu ndio Mungu anainuka kama mwenye utukufu mkuu zaidi. Ndiko kilichotokea.
That is what happened.
Amani alifikiri amewamaliza. Biblia inasema ikafika siku ya amri.
And he thought that he finished them. The Bible said it reached the day of the command.
Amri maana yake law, sheria. Wanasheria mko hapa. Ikisha kitu kikiitwa amri maana yake kimeshakaa mijadala, imepelekwa mswada bungeni.
When there is a law, it means you've already sent the council.
Hata kama sio sijasoma hivyo, lakini kwa sababu ya aina yangu ya uhubiri naelewa mambo mengi, sababu nashtakiwa kila siku
Because of my type of preaching, I understand a lot of things.
kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Kwa hiyo lazima sheria za ulimwenguni nizijue, ili hizo hizo ndo zinatumika rohoni.
In the spiritual realm, I must know the laws of the spirit, and then the law that you use as the lawyers is the ones that you use to attack the devil.
Nataka nikwambie sheria hizi hizi mnazotumia nyinyi wanasheria ndo hizo hizo tunazitumia kung'uta shetani. Na kama uzijui zimeandikwa wapi, shetani haogopi.
If you don't know where they are written, the devil doesn't fear.
Ndio maana Yesu ndo alikuwa mwanasheria mkuu wa mbingu.
That's why Jesus was the chief judge.
Na shetani alipokuja akamwambia, sikiliza, kuna kifungu cha sheria kimeandikwa, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno lake litokalo katika kinywa chake.
And when the devil came, he said, there is a law that says, one will not live by bread alone, but by his word.
Sheria imeandika.
The law has written it.
Come on, glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Ndio.
Ikiwa wewe mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate.
If you are the son of God, turn these stones to be bread.
Akamwambia, sikiliza, imeandikwa
And he said, listen, it is written.
kifungu namba fulani.
A certain type of act.
Mafarisayo na wanasheria wakamwambia Yesu, imeandikwa, Musa alituamuru mtu akikuuzi nini umwache.
And the Pharisees and the lawyers, they told Jesus, it is written, when Moses commanded them,
Akamwambia, sikiliza, kwani hamkusoma habari za Musa?
he said, didn't you study about Moses?
Imeandikwa,
It is written,
jitupe juu udondoke, maana atakuagizia malaika.
throw yourself from up.
Shetani anajua maandiko, atakuagizia malaika zake wakutwae katika mikono yako, wala mguu wako usijikwae katika jiwe.
He will call his angels to guard you. He will give his angels to guard you from your hand. And your foot won't dash on a rock.
Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
And Jesus said, it is written, do not test the Lord your God.
Kwa unaposikia mahali ni sheria, ni amri, maana yake kuna miswada imepitishwa.
So when you hear there is a law somewhere, it's a command. It means there are bills that have been made to pass.
Kama ni mwilini ni bunge, kama ni mbinguni kikosi cha malaika wakiwepo wazee 24, na leo ni tarehe 24.
If it is in heaven, it's an arm of angels with the 24 elders. And today on the 24th, that's why today the one they say to go, that you are worthy, you are
Ndio maana wao kazi yao wanamwimbia Bwana kwamba unastahili, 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 unastahili.
Yes.
worthy, you are worthy.
Amen.
Amri,
The command,
amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala.
the law of the king and his bill when it was almost done.
Wametumaini, adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala,
The enemies of the Jews, they had hoped to rule over them.
bali kumebadilika kinyume.
But it changed against them.
Hii ndio kukata rufaa, kumebadilika kinyume.
That is to appeal. It has
Amen.
Usiku wa tarehe 29
changed against them. On the
Ndio.
nakwambia kunaenda kubadilika kinyume.
29th, they say it is going to turn against them.
Amen. Ndio.
Kumebadilika kinyume.
It has already changed against them.
Kumebadilika kinyume.
It has already changed against them.
Kumebadilika kinyume.
It has already turned against them.
Hata Wayahudi waliowatawala wale, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mijini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
On that day,
Nataka niwaambie, kusanyikeni wote ukoo mzima.
I want to tell you, gather all of you, the whole clan.
Kusanyika watoto, kila kitu, kusanyika ukoo mzima Ijumaa.
Gather with the children, everything. All the clans should gather on Friday.
Majimbo yote, familia zote, wakakusanyika majimbo yote
All the states, all the families. And they gathered all states
ya mfalme Ahasuero. Maana watoto wote mlioitwa kwa jina la baba yenu la ukoo, ukoo wote, Biblia inaposema majimbo yote ya mfalme Ahasuero, maana mfalme Ahasuero ndo alikuwa mkuu, rais wa eneo lote.
of King Ahasuerus. All the children that are called by your father's surname. He said all the states of the King Ahasuerus. It means he was the chief and the president of the whole nation.
Kama wewe jina la ukoo wenu, hata kama ni watoto wa baba mdogo, baba mkubwa, wote mnatumia huo ubini, hiyo ni jamii.
The name of your clan, if you use all of you the same name, gather all of them and then bring them here on the 29th.
Kusanya wote, mwaga hapa tarehe 29. Alafu usikie kitu kinatokea. Anasema ili kuwatia mikononi wale watu waliowatakia hasara.
And then you hear what will happen.
Hapa nikiangalia nyuso za hasara, ndio maana hata ulikuwa ushangilie kwa sababu unawaza madeni, kuna kitu kimebomoka huko, kuna biashara iendi, una hasara, adui zako wamekupa hasara.
The things that are broken down there, the debts you have lost, they're lost.
Tarehe 29 tunakata rufaa.
On the 29th, we are going to appeal all the loss they've given you.
Hasara zote walizokupa zitakuwa mara 7 zaidi kwenye faida yako.
It will be several times in your profit.
Waliowapatia hasara,
The ones that gave you loss.
wala anasema wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Nataka nikwambie, baada ya hiyo nani, baada ya huo mkesha, hakuna mtu yeyote atakukaribia.
I want to tell you after that overnight, there is no one that will come close to you.
Kila aliyekuwa adui yako atakuogopa,
Everyone that was the enemy will
Amen.
kwa sababu Umejinasuaje kwenye mtego aliokuwa ameshajihakikishia amekupata.
fear you. Because they won't know how you came out of the trap that they already put on the crossroads.
Narudia tena, mtu yeyote ambaye alishakutegea mtego akaamini kwamba uchomoki hapo, ukichomoka atakuuliza mganga wako ni nani?
Anyone that had already put a trap for you, that you won't come out of there. When you come out, they'll ask you, who is your witch doctor?
Huyu jamaa, huyu akakamama kanajikuna kichwa ni kachawi ya balaa.
And the woman scratches her head and is a witch.
Kumbe kuna mtego alishahakikishwa na mganga wake, alafu huo mtego umenasa wa kwao, wewe umechomoka.
There is a trap that they were showed by the witch. And then it has trapped their own, and you have come out.
Nataka nikwambie unaenda kuchomoka.
I want to tell you, you're going to come out.
Amen.
Watu wakikushindwa na baada ya hapo huwa wanakuheshimu.
Yes.
Hata kama alikuwa akusalimia utasikia boss, shikamoo boss.
And after that, they honor you. And they will greet you. Hello, boss.
Ah, boss, boss nakuelewa boss. Ah, we boss, Mungu wako boss.
You're well understood, boss.
Ukisikia hayo maneno yanaongelewa na wafanyakazi, ujue wamekutesti, wamekushindwa.
When you hear those words with the workers, they're testing you.
Sasa hayo maneno yataanza kuongelewa kuanzia tarehe 1 Jumatatu, siku ya kwanza ya mwezi wa 9, watasema bosi, tumeogopa Mungu wako.
And they will be spoken from the first that is on Monday, the first day of September. And they will say, boss, we fear your God.
Yes.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Hallelujah.
Mwisho wa kunukuu.
End of quotation.
Tukutane tarehe 29 mwezi wa 8 2025 kuanzia saa 12 za jioni, Mbezi Beach Africana Kilongawima, kwenye nchi takatifu ya Omega.
Let us meet on the 29th of August, 2025, from 6 o'clock in the evening. Mbezi Beach, Africana, Kilongawima, in the Holy Land of Omega.
Kesi zote, jaji mkuu anaitwa Jesus Christ,
All the cases, the judge, chief judge is called Jesus Christ.
na rais mwenye kuongoza hiyo mahakama anaitwa Mungu Baba, na mtendaji mkuu wa mambo yote anaitwa Roho Mtakatifu.
And the president, the one that leads that court is called God the Father, and the ancient doer of all things is called the Holy Spirit.
Kwenye hiyo kesi wao watakusaidia kukutoa kwenye kesi yako.
In that case, the Lord will help you to hold your neighbor's hand and tell them, let's meet on my case.
Shika mkono jirani yako, mwambie tukutane kwenye kesi yangu. Mwambie tukutane kwenye kesi yangu
Let us meet in my case on the 29th, the month of August, and it will be live.
ya tarehe 29 mwezi huu wa 8, na itakuwa live. Hatuzimi vyombo vya habari, hatufichi mashahidi, ila tunataka washuhudie ili wamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
We won't shoot off the media. We won't hide witnesses. We want them to witness that they believe in Jesus Christ to be the Lord and Savior of their life.
Tuko live. Mwambie yako live.
Tell them we are alive.
Live.
Piga nikupige, piga nikupige.
We are attack and attack.
Baada ya hapo utasikia the winner is, weka jina lako, acha kushangaa.
And then you hear the winner is
The winner is,
Esther Mary.
Elisha.
the winner is.
Elisha.
God bless you. Thank you.
Mungu
Amen.
Tukutane tarehe 29.
abariki, asante.
Mpigie Yesu makofi mengi.